Chokaa na mawe. Sawa. Ndani ya jengo hili liliongozwa ili jengo, mtawala ambaye aliweza kuongoza pale ni Muhammad bin Abdurrahman, kwa jina jingine alijulikana kama Mkama Ndume. Kwa hiyo ni Mshirazi ambaye alitoka Iran na alikuja hapa. Badala ya kufika aliweza kukuta watu tayari wako, na ile eneo lilikuwa mwanzo halijulikani kama ni Pujini, sawa, ilikuwa linajulikana kama Kijito Kame mwanzo. Lakini baada ya kufika yeye, kutokana na yeye alikuwa ni Muislamu na akakuta tayari Waislamu wapo hapa, kwa hiyo alimpokea yule. Badala ya kumpokea, na alikuwa kukashiba dini, ni sharifu, kwa hiyo watu wakaona ni mwenzetu. Kama tunavyojua Waislamu tupo kusapotiana na imani tunazo, kwa hiyo wakaona ni mwenzao wakampokea. Lakini katika kumtembeza tembeza aliomba wenyeji kwamba mimi nataka munipe eneo ambalo nitajenga na mimi nianzishe makazi. Kwa hiyo katika kutembeza tembeza hapa na pale akapendelea kujenga pale ambapo mnapaona kwenye ile ngome. Ukipenda unaweza ukaita ngome ya Mkama Ndume, lakini si vibaya kusema kasri ya Mkama Ndume. Sawa? Kwa hiyo alipewa lile eneo, alijenga. Ndani ya ngome mulikuwa kuna nyumba za ghorofa moja moja ambazo zimezunguka ile compound ya humo ndani. Lakini pia kukaa kuna ghorofa, yani majengo ya ghorofa nyingi, ukiacha zile za moja moja, lakini pia zipo za ghorofa nyingi. Kwa hiyo lile jengo inasadikika kwamba aliweza kukaa yeye na wake zake, wake ambao hawakuweza kuonana. Sawa? Lakini kabla ya hapo, ile kuta ambayo mnaiona iliyozungushiwa ile ni kuta ya tatu. Kabla ya ile kuna kuta mbili, moja iko pale tutaona na nyingine ipo, alafu ile ni ya tatu. Sema milango ya zile kuta haikujengwa straight, ilikuwa ipo zigzag. Kwa hiyo mmoja unaweza kukuta hapa, mmoja ukakuta kwa hapa, mwingine kukuta kwa hapa. Na kote kulikuwa kuna mabawabu tofauti. Kwa hiyo unaweza ukaanza mlango wa mwanzo ukakutana na bawabu wa kwanza, ukaelezea shida yako, akikukubalia unaenda mbele unakutana na bawabu wa pili. Akikataa wa pili unatoka. Akikubali unaenda mbele unakutana na bawabu wa tatu. Kwa hiyo akikubali yule bawabu wa tatu, ile shida yako ambayo imekufanya uingie ndani ya hiyo ngome, unaingia zako ndani. Sawa, unaenda kuonana na mtawala. Na huyu alikuwa ni mtawala wa jadi. Sawa? Kwa hiyo watu kwa vile wamemkubali na alikuwa na mkono wa kutoa, kushirikiana na watu kwenye harusi, mazishi, masuala ya kijamii, alikuwa anashirikiana na watu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo akawa ni mtawala wa Pemba. Kipindi hicho kwa tuna tawala za jadi. Kwa hiyo tukawa tuna diwani tano ambazo aliziongoza yeye kama yeye. Tulikuwa tuna diwani ya mwanzo tunaita diwani ya Twaka. Sasa hivi tunasema Chwaka. Huko diwani ya Twaka tulikuwa tunajua kwa jina hilo. Pia tukawa tuna diwani ya Kanbalu ambayo inajulikana ni Mkumbuu. Zamani kwa inajulikana Kanbalu. Pia diwani ya tatu ambayo pia aliongoza Muhammad bin Abdurrahman ambaye kwa jina jingine ni Mkama Ndume, ilikuwa diwani ya Pokomo. Ndio? Pokomo ni jamii ya watu kutoka Somalia. Sawa? Na diwani ya nne tunasema Utenzi ama Ngwane. Na inasadikika hawa ni watu kutoka Ziwani, Ole na vitongoji. Na diwani ya mwisho ni Ukoma. Hii diwani ya Ukoma tunasema ni inawezekana ikawa ni watu kutoka mkoani. Kwa hiyo hizo ni diwani ambazo waliweza kuongoza Muhammad bin Abdurrahman na alizishughulikia yeye kama ni kiongozi wa diwani zile. Sawa? Pia tunajua katika utawala lazima kuwe na sheria ambazo zimetengenezwa, eh? Sheria ambazo zinaweza zikawarudia watu kwamba wasifanye makosa, wafanye mambo ambayo yapo na maadili katika ule utawala. Kwa hiyo miongoni mwa adhabu ambazo alizitoa bwana huyu ilikuwa kwa watu wazima ambao ni vikongwe wasiojiweza wale, wakifanya mambo ambayo hayastahiki katika tawala yake, alikuwa akiwapa adhabu ya kutafuna hizi kunazi ambao hawana meno. Hebu imagine, jenga picha kwamba anapewa mtu mzima ile kunazi aitafune na ilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa adhabu ambazo ziliwekwa. Kwa hiyo utaona tu watu wazima wanabubujikwa na madamu wanatoka Mdomoni. Kwa hiyo ukiona vile wewe unakuwa unazuia, yani hufanyi kile ambacho kafanya yule ambaye anapata ile adhabu. Kwa hiyo na adhabu ya pili ilikuwa kwa wanaume ambao ni wababa, si watu wazima, wakifanya makosa ambayo hayastahiki na utawala wake, basi alikuwa akiwa kama ndume zao, kama ng'ombe anakama maziwa. Na ndio maana likaja jina la Mkama Ndume, sawa? Ilikuwa Mkama waume. Ya, tunapata picha hiyo. Kwa hiyo hiyo ni adhabu alikuwa akipewa wanaume ambao walikosea ufalme wa Mkama Ndume, na adhabu ambayo alikuwa akipatiwa vijana ama wanawake ambao wanajiweza, walikuwa wanachukua mawe kutoka vitongoji kwa miguu, na enzi hizo kulikuwa hakuna usafiri kama gari hakuna, kama wanaweza kutumia labda kuweza kuni, walikuwa wanatumia wanaenda kwa miguu kutoka hapa mpaka vitongoji, wanaenda kubeba mawe yale. Kwa hiyo yale mawe walishiriki katika ujenzi wa hiyo ngome, sawa. Kwa hiyo huyu Mkama Ndume alikuja hapa tayari ana mtoto mkubwa wa kiume ambaye ni Harun, ni mtawala Chwaka Tumbe. Yule aliweza kutawala kule Chwaka Tumbe, lakini pia alikuwa na watoto wawili, Mjawiri na mwana mtoto. Kwa hiyo hao ni wakubwa, lakini hawakuweza kutawala sehemu. Kwa hiyo alikuwa anaishi nao mwandani na masuala mengine. Pia vile vile alikuwa na wake wawili. Na inasadikika kwamba wake hao walikuwa wakichota maji kisima kimoja, lakini bila ya kuonana kwa siku zote hizo. Kisima kimoja na kinaitwa kisima cha wivu, bila ya kuonana. Ndani ya hiyo ngome ama kasri ya Mkama Ndume, ukipenda unaweza ukaiita hivyo, tutaona ndani yake kuna kisima cha wivu, hicho kisima ambacho nikizungumzia hapa. Pia tutaona ngazi ambazo alikuwa akizitumia Muhammad bin Abdurrahman, ngazi ambazo zikimpokea akitoka safari na kumrejesha. Alafu tutaona bandari ambayo ilikuwa akiweza kupaki madau yake. Kipindi hicho tulikuwa tunatumia madau ya mtepe kipindi hicho. Kwa hiyo kuna mnara pale, mwenyewe akishapaki jahazi lake anafunga, anaingia zake ndani kwenye ngome yake. Lakini pia tutapata kuona choo cha wote ama public toilet, tutapata kuona humo ndani ya kasri. Pia tutaona nyumba ya chini kwa chini, tutaiona humo ndani, sehemu ambayo alikuwa akitumia kwa maombi, unajua Washirazi. Kwa hiyo kuna zile imani ambazo tunaamini sisi kama sisi na mpaka kesho tunaendeleza. Ni Waislamu lakini kwa hiyo tutaona pia sehemu ambayo kuna mzimu wa chini kwa chini, lakini tutaona pia sehemu ya uyeyushaji wa vyuma ama masuala ya uhunzi, tutaona humo ndani. Tutaona pia shubaka, sehemu ambayo ilikuwa ikitumika kuhifadhia masuala yake ya muhimu. Lakini vile vile kuna msikiti wa Ijumaa. Msikiti huu ulikuwa ukitumika kila Ijumaa, ulikuwa ukiswaliwa na kiongozi ambaye alikuwa akiongoza swala za Ijumaa alikuwa ni yeye mwenyewe Muhammad bin Abdurrahman. Kwa hiyo msikiti huu inasadikika walikuwa wakitoka watu kutoka sehemu mbalimbali za dunia, ikiwemo bara, Arabuni, wanatoka wanakuja kuomba kwenye huu msikiti. Wana shida zao, wanakuja pengine washahangaika mahospitali, washahangaika kwenye dawa za Kiswahili, lakini wanaona bado hawajapata uafadhali. Kwa hiyo walikuwa wakifika hapa, wakienda pale kwenye msikiti kuomba, na baadaye sasa wanakuja kutoa sadaka, sawa, ikiwa ya ng'ombe, ikiwa sadaka ya chochote, wanakuja Ijumaa wanaweka pale kama ng'ombe, wanamfunga kamba, alafu mtu anaondoka. Wewe utakuja tu msikitini utaona ng'ombe, utajua kuna mtu kaja kutoa sadaka kwa kile ambacho akiomba, sawa. Lakini vile vile kuna wale wanawake ambao hawakubahatika kupata watoto, pia walikuja wakaomba hapa na wakawa wanafanikiwa, na mpaka kesho watu wanakuja wanaomba kwenye huo msikiti na shida zao zinakamilika, wanakuja kutoa sadaka na maisha yanaendelea. Msikiti wenyewe ni ule pale, ule ambao tumeuzungumzia, ule ndio msikiti wa Ijumaa kipindi hicho, na ulikuwa unajaa watu kwa kweli, kwa sababu kuliwekwa mpaka chakula cha mchana. Ushaona?
Kinapikwa chakula kingi tu cha kutosha, watu wakimaliza kuswali wanakula lunch yao. Kwa hiyo watu walitoka sehemu mbalimbali, wanapata sadaka pale, lakini pia wamepata kufanya ibada. Kwa hiyo twendeni tukaone hayo maeneo ambayo tumeyazungumzia ili kuweza kupata faida zaidi.